Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Mwijaku.
PC.
Mwijaku ameweza kutoa siri nzito kuhusiana na gari ya Diamond Platnumz.
Ah, pamoto.
Mwenyewe anachanganyikiwa.
Mm?
Mwenyewe unavurugwa.
Unaposikia kudhalilika mchana kweupe ndo hapa sasa. Yaani unajikuta siku ya kutembea uchi ndo unakutana na mama mkwe ndo hapa sasa. Mwijaku asema ameshaamua kupambana na Diamond kila hatua. Kwamba
Kwa nini huo mfano wako una maana gani? Una maana gani?
Diamond manake hapo watu kuna watu walikuwa wameshaanza kupiga, walikuwa wameshapiga kwamba Diamond kanunua gari la gharama, Diamond kafanya hiki na hiki, alafu kumbe Mwijaku kumbe ana bei yake ambayo anaijua, alafu ni mbali kabisa na zile ambazo anataja watu. Watu kwa wameshataja madola si laki ngapi. Kila mtu alikuwa anaongea bei yake.
Dola 300,000, 20,000.
Ngie dola si laki nane.
Wengine dola 800,000.
Watu kila mtu alikuwa na bei yake. Kumbe Mwijaku ana bei yake anajua. Ni hatari.
Hatari.
Lakini Diamond si hajasema chochote.
Diamond hajaongea.
Hajasema chochote. Yaani jamani, ni changamoto. Kwa Diamond hajaongea chochote, lakini kuna watu ambao wamebidi waingie Google wakaongea hivi na hivi na hivi, lakini mwenye mmiliki hajatoa ufafanuzi wowote.
Mwijaku kupitia akaunti yake ya Twitter ameweza kusema kwamba watu wameenda kulia kwa mtoto wa Bakhresa wakauziwa gari dola 50,000, dola hii ni dola 50,000 eh?
50,000.
Anasema wameipeleka gereji kuiupdate na kuibadili namba. Anasema msitupigie kelele watu wa second hand nyie pumbavu.
Kwa maana yake wameenda kuiba dola kama milioni ngapi hivi inaweza kuwa?
Dola 50,000 hapa kwa kibongobongo ni milioni 115.
Ah, pesa nyingi lakini.
Si nyingi.
Bado milioni mia, hela nyingi sana hiyo.
Bado ni pesa nyingi.
Kwa maana yake japokuwa kwa maana yake Mwijaku anachomaanisha kama ni used. Kwa mtoto wa Bakhresa ashaitumia sana, kwa amelialia aweze kuwauzia, na amewauzia wakaenda kuiupdate, kuibadilisha na plate number, ndio hiyo tunaiona sasa hivi.
Mtoto wa Bakhresa nani?
Si labda ile nani ile labda ile nani? Ni Salim, sijui Salim. Sijajua na watoto.
Sasa Salim si ndio mwenyewe?
Baba anatoka Salimu Bakhresa. Sijajua mimi nishasahau, ila kuna mtoto wake wa kiume.
Bwana, hapa sasa ukiangalia kwenye picha utaona kakiti kwenye hii gari ambako Nillan alikuwa amekalia kana kaalama ambako ndo wako.
Kwa maana yake ni kwa hiyo sio kwamba hiyo, kwani hiyo maana yake ni kabla au ndo sasa hivi, yani hii inavyoonekana yako kalama kwa ndani kule kwenye kiti ni kabla ya kuwa kwa Mondi.
Yaani maana yake ni ile ile. Yaani kwamba hii ni gari, hii ni gari ya Bakhresa, hii ni gari ya Diamond Platnumz. Hii gari ya Bakhresa yenyewe kulikuwa na plate number kabisa na kila kitu, au sio?
Okay, sawa.
Lakini gari ya Diamond si ndio hiyo mpya.
Okay.
Kwa hiyo Diamond yeye kitu ambacho amekifanya amekisema Mwijaku kwamba wamechukua ile gari ya Bakhresa wameenda kui-update alafu na kuitolea kubadilisha ile plate number.
Wakabadilisha badilisha baadhi ya vitu nini na hiyo platinum nini hiyo platinum hiyo.
Wakabadilisha baadhi ya vitu, lakini ndo ile ile kwamba ukiangalia gari hii ya mtoto wa Bakhresa pamoja na hii ya Diamond ndo gari ile ile. Kwa hiyo mtoto wa Bakhresa kuanzia leo hatutamuona nayo, tutakuwa tunamuona Diamond ndo anayo.
Ndio kwa Mondi.
Kwa hiyo ameenda Mwijaku anasema Diamond ameenda kulia akapewa ile gari kwa dola 50,000.
Okay. Lakini sio kwamba ni kitu kizuri kanunua, maanake alikuwa anaipenda akasema mimi siwezi kuafford kununua bei gari kwa mpya kama mpya. Kwa hiyo kama ni kweli
Lakini pia Diamond hajatoa tamko. Inawezekana hata mtoto huyo wa Bakhresa alikuwa ameenda kupata kidogo, alikuwa ameenda kutembea pale kwa Mondi akasema bwana tutokeni twende Masaki tukapata ice cream.
kwa Mondi. Tukapata ice cream. Kwa maana yake Diamond hajatoa tamko lolote kwamba mimi nimenunua ndinga.
Hajasema. Amna, ile platinum zikaa. Ile platinum, hii ni platinum zikaa.
Sasa hicho kiti labda nyuma pale sio platinum. Hicho kiti unajua hapo alipogamia nanili pameandikwa platinum.
Pameandikwa platinum.
Sasa ndio hapo sasa nilikuwa nakuuliza hapo hata kwenye hiyo gari ya nanili ndio ilikuwa ni hizo hizo platinum au ilikuwaje? Maana hapo inakuwa pa moto kwenye kile mdogo unazungushiwa kwamba kuna alama ya Simba afu chini pale platinum.
Kwamba kwenye hata ukiangalia kwa makini kwenye hii gari ya mtoto wa Bakhresa huko pia unakuona hapo kalama ka Simba hapo.
Kwa maana yake ilikuwa ni hapo sasa maana yake ni ya Simba sasa ikiwa imeshafanywa service.
Ngoma.
Yaani kila kitu wamesha update anavyosema Mwijaku ndio ishaikuwa na hiyo platinum afu na kalama ka Simba. Huenda kipindi ni ya Bakhresa, mtoto wa Bakhresa haikuwa na haikuwa, au haikuwa na kitu chochote.
Ilikuwa pata ng'ombe. Ilikuwa na kitu chochote.
Sisi mbona kwenye ndani ile inavyoonekana alipokuwa amekaa mtoto inaonekana Bonge la ndinga kalafu huku nje tena inaonekana kabla ya kawaida tu kama ile diolelo ya Diamond alionayo ile ya kwake.
Si ndo muonekano wake.
Kama ile ile tu
Yani Escalade ndo aga ziko hivyo.
kwa ndani.
Hata kwa nje.
Okay. Sawa sawa. Kwa hiyo acha tuone.
Mwijaku akasema kwamba baada ya kusema hivyo, hapa wa Mbeya wakaja akasema Mwijaku ametoa siri ya gari ya mpya ya Diamond jamani. Kwa sababu kwamba dai se Mondi anawanyima usingizi watu wengi sana. Kweli Diamond Platnumz ndo superstar. Anasema maskini Harmonize kapotea na attitude yake.
Yuko busy na show. Yupo Arusha. Ana show leo Arusha tarehe 4.
Ana show ameanza kutafuta hela.
Kwa hiyo yuko busy kule anatafuta hela kwa mambo ya kikiki mani nini.
Watu watasema kwamba au zile hela za zile hela zile zimeisha.
Zimeshaisha. Kwa Kajala alimaliza hela kwa akaanza kuzunguka zunguka kama Nigeria wapi Zanzibar, Nairobi, akaenda South Africa, si hela imekata, inabidi arudi tena kwenye kazi. Ipo ana show kule Arusha kwa maana yake kila mtu yupo kwenye njia zake asili, anafanya kile kitu kinachompatia ugali.
Mwingine anasema kwamba sasa hivi gari lina kwamba sasa hili gari linaburudisha watu wengine, kwamba linaburudisha watu wengine akili. Ninyi ndo maana kwamba ninyi ndo mnasababisha serikali. Jamani, huyu ameandika Kiswahili lakini si Kiswahili, yani ni kama vile sijui anasema yani, huyu mwingine anasema kwamba yani hata bandarini haijaonekana imepita.
Andika maneno ya Kiswahili lakini sio Kiswahili.
Hii kweli ya mtoto wa Bahalesa. Huyu anakaa huyu inaonekana mfanyakazi wa bandarini.
Watu hata bandarini hajaiona. Hajaiona bandarini kwa maana yake.
Huyu mwingine akasema kabisa kwa sababu kwamba uoneshwe umekuwa nani choko wewe pumbavu na Mwijaku wako. Uoneshwe gari ya Diamond imepita bandarini, wewe umekuwa nani?
Ili weje? Ila Mwijaku naye au Mwijaku alikuwa anajua au kaambiwa na aliyeuza gari kwamba hiyo gari watu wasema mwana mpya, kati mimi ndo nimemuuzia Mwijaku, hebu mwambie huko watu. Au vipi? Mwijaku bwana na yeye Mwijaku ashakuwa kama Mange Kimambi.
Sasa kwamba imeletwa na private jet. Mwingine anasema kwamba hiyo ndio maana ya Sadala, mzee wa vitu bei rahisi. Chip chip mteremko.
Milioni 100 ni bei rahisi.
Milioni 115.
Ni bei rahisi jamani.
Acheni mambo yenu.
Watanzania jamani, mtufikirie jamani haya maswala. Jamani, milioni 100.
Eti Watanzania tufikiria maswala.
100 kabisa, mtu akwambia milioni 100. Begi kabisa la hatari, yani kuweka hapo hivi, alafu sio 100 tu, 110 na kitu.
Mwijaku anasema alikuwa anaongelea issue gani ya milioni 500.
Okay.
Milioni 500 sijawahi kuishika.
Ajua kushika.
Sijawahi kuishika milioni 500. Kijana wa watu akoombwa milioni 500.
Akalipa.
Kijana wa Kitanzania. Hiyo hela unafikiria yeye anaitoa wapi?
Harmonize. Okay.
Lakini mtu anaomba milioni 500. Sijawahi hata kushika toka nimezaliwa.
Mpaka sasa hivi.
Sasa akuwe Mwijaku wewe bado sana kipesa.
Milioni 500 kwa maana yake bado kabisa kawaida.
Ila sisi tunaamini sisi mastaa mna hela.
Na hela jina tu kumbe kubwa, lakini hela ila milioni 500 parefu.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sasa tutapita nao tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.